Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri wa Madini Daktari Steven Kiruswa amelieleza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu manufaa yaliyopatikana kwa Halmashauri ya Wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya na vijiji vinavyozunguka kiwanda cha kuzalisha gesi ya ukaa kuwa ni pamoja na malipo ya kiasi cha shilingi milioni 213 kama ushuru wa huduma katika kipindi cha kuanzia Januari 2020 hadi Oktoba 2023. Daktari Kiruswa ameyasema hayo Oktoba 29 mwaka huu 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, aliyetaka kujua manufaa vinavyopata vijiji hivyo kutokana na uwepo wa kiwanda hicho. Ameongeza kuwa kiwanda hicho kinachomilikiwa na kampuni ya TOL Gases Limited kimechangia kiasi cha shilingi milioni 159 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Isebe, vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi ya shule ya sekondari Itagata, ujenzi wa uzio katika shule ya msingi Katumba na ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa madarasa katika shule ya sekondari ya Itagata pamoja na ofisi ya kijiji. Amefafanua kuwa kutokana na leseni ya madini ya mradi huo kuwa katika halmashauri za wilaya ya Rungwe na Busokelo, mwaka 2024 kampuni ya TOL Gases Limited iliwekeana mkataba na halmashauri ya Busokelo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mabweni ya shule ya msingi Lopata kwa thamani ya shilingi milioni 39.7 ambapo mradi huo umekamilika. Mohab TV Dodoma.